Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na msanii Harmonize Jeshi, Jeshi kama Jeshi ameamua kushow love na upendo wa hali ya juu, na hiki kitu ndo huwa anatamani kila siku kiweze kufanyika kwa wasanii wote. Harmonize ni mtu ambaye sometime huwa anafanya vitu watu wanatafasiri kwamba mshikaji anatafuta kiki, lakini ndio tunatakiwa tuwe hivyo, na nampongeza sana Harmonize kwa moyo ambao anaendelea kuonyesha na kitu anachokifanya. Harmonize ni mtu ambaye anajielewa sana, yuko vizuri sana. Sema tu ni kwamba watu huwa wanapenda kukuza maswala, watu wanapenda kutafasiri vibaya, lakini Harmonize ameamua kufanya kitu kwa ajili ya kushow love na kuonyesha wasanii tuko pamoja. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ndo siku ya listening party ya msanii Alikiba akielekea kwenye uzinduzi, unaweza kusema kama ni kama uzinduzi wa albamu yake siku ya jana ambapo tuweza kuona matukio mengi yaweza kutokea pale, vitu vingi, naweza tutawasogezea hiyo kwa kina zaidi. Sasa Alikiba ameweza kuachia albamu yake ambayo inaenda kwa jina Only One King, kwamba mfalme ni moja tu. Sasa hii albamu imetoka na nyimbo zake, naona na video baadhi zimeshaanza kuachiwa, vitu kama vile. Albamu ni imekaa poa, nyimbo ziko fresh, nyimbo ni kali. Harmonize bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story ameamua kumsupport Alikiba na kuposti cover ya albamu ya Alikiba, lile cover lile ambalo lilikuwa nasambaa la msanii Alikiba, na watu wamempa big up sana. Kuna watu wengine wamesema kwamba Harmonize anajipendekeza. Yeye yeah, Harmonize kaposti na kuja kuandika kwamba amekuja kuposti Insta story na kusema kwamba big tunes, afu kuweka emoji ya king, akasema, afu akaweka pale aka ile cover ya Alikiba, only one king, afu akapita zake hivi akaweka location nipo Los Angeles, California. Location akaonyesha pale niko Los Angeles California. Manake Harmonize kafuatilia, akamfuatilia Alikiba, kafuatilia labda hata ile jinsi alivyokuwa anafanya ile part yake ya listening, akaona kumbe albamu iko fresh, akaisikiliza, akaona shangwe la watu walivyokuwa na vibe. Baadaye akaja kuposti naye akasema kwamba acha na mimi ni support. Huko ndo kusapotiana. Kwa watu wengine ambao hawana hekima na busara watasema kwamba Harmonize anajipendekeza kwa Alikiba, Harmonize anajipendekeza, lakini huo utimu ndo Babu Tale huwa anasema kwamba tukiumaliza huu timu muziki wetu utafika mbali sana. Leo hii Diamond naye akaachia albamu yake akasapotiwa hata na team Kiba, akamposti hata Diamond pia naye akaposti. Unajua zile hicho kitu naweza kusema kwamba kitaongeza thamani ya muziki wetu na haya matabaka tabaka hayata kuwepo tena. Nimependa sana kwako Harmonize, big up sana bro. Umefanya kitu ambacho ni cha kiungwana kuonyesha kwamba tunashirikiana, tunasapotiana vitu kama vile. Sasa kuna peji moja udaku kaja akachukua huo ujumbe, hiyo post ya Harmonize na kusema kwamba hii ni kutoka kwa Harmonize Insta story, kaweza kuposti akimtakia King Kiba kila laheri, big tunes King Kiba. Anakuja kusema huyu akaja sema kwamba maoni ya watu hapa naona wanatiririka kwa sababu kwamba hakutaka Insta story, tunataka posti kwenye IG yake kabisa, kwamba sisi hatutaki aposti Insta story, tunataka posti kwenye IG yake kabisa. Hata hivyo inatosha, hata hivyo kuposti Insta story inatosha sana. Maana yake amesupport hivyo kwamba Alikiba na albamu yake mpya imetoka. Kwa hiyo huenda kuna watu wengine ambao wanamfuatilia Harmonize na wamfuatilia Alikiba wataona kupitia Harmonize kwamba okay, kamsupport Alikiba bana hivi na hivi, kaangalia bana albamu ya Alikiba iko hivi na hivi, nasemekana ni kali, unajua zile. Kwa hiyo mimi naamini kabisa alichokifanya, mimi naendelea kumpa big up Harmonize, hongera sana bro, umefanya kitu kikubwa sana cha kiungwana. Unasema kwamba mzee wa kutembelea upepo hajawahi feri. Hao ndio watu ambao wanarudisha muziki wetu wa Tanzania nyuma. Unasema kwamba mzee wa kutembelea upepo hajawahi feri. Kwa hiyo hapa naamini kwamba Harmonize ameamua kutembelea upepo, ameamua kutembelea upepo wa Alikiba, eti hajawahi feri. Na wanarudisha muziki nyuma jamani, mwacheni hizo. Acheni kuwa na mawazo ambayo sio mazuri. Tuamini tu kwamba kamsapoti kwa moyo wake wote, tukaamua kujitoa. Unasema kwamba angalia mlivyokuwa na vitu vya ajabu. Unasema kwamba yani mtu mwenyewe anamsapoti alafu mnasema kwamba anatembelea upepo. Hizo ni roho mbaya jamani. Hebu acheni basi, muziki wetu hautakuwa kama ndo hivi. Tutaendelea kubaki pale pale. Unasema kwamba haya ndo tunayataka kwa wasanii. Hapo Bongo Trending habari utasikia kiki hataki wasanii wawe pamoja. Hawa wasanii sisi tunataka wasanii wote waungane na wawe kitu kimoja, na sio kusema kwamba eti ni kiki anatafuta si ni nini. Hapana, haipendezi. Unasema kwamba kajipendekeza. Unasema kwamba aliyemleta kwenye game hamthamini, ila mafala mafala anawasapoti.
Yaani kweli shukrani ya punda ni mateke, yaani shukrani ya Makonde ni midonda. Kwamba ya aliyemleta kwenye game ambaye ni Diamond Platnumz hamsamini tena, ila mafala mafala wapuuzi anawaposti. Yaani kweli shukrani ya punda ni mateke, shukrani ya Makonde ni madonda. Basi kwamba akarudia tena, anasema kwamba hana makuu Harmonize, huwa namuelewa sana kiukweli. Ni mwamba ambaye anajituma, anahakikisha kabisa kila kitu kinakuwa sawa kwa pande zote mbili. Wanasema kwamba kuna Harmonize alafu kuna Harmorapa, hawajawahi feli kwenye kiki, wako vizuri sana kutembea na upepo. Wanasema kwamba nafikiri ndio alijaa unafiki ndio uliojaa huyu Makonde, umchukulie mtu wasanii wake walio I say. Okay, na anasema kwamba unafiki ndio uliomjaa huyu Makonde. Mtu mchukulie wasanii wake aliowatoa wakiwa underground, zeni unakuja kumpongeza. Huyu ni unafiki tu jamani. Kwamba anachokifanya Harmonize eti ni unafiki kwa sababu amemchukua kina Kili, amemchukua Kili pamoja na Chidi ambao ni wasanii Alikiba aliowatoa from zero mpaka wamefikia hapo, afu Harmonize kuja kuwachukua. By the way, Harmonize hakuwachukua, wenyewe walivunja mkataba, walijitoa kwa King Kiba, wakawa wameanza wakabaki mtaani. Kwa mwisho wa siku ndio wakawa wamekutana na Harmonize. Sio kama Harmonize labda aliwashawishi tokeni pale njoni kwangu, hapana. Wenyewe walijitoa wakarudi mtaani. Baadaye ndo wakapata nafasi ya kukutana na jeshi, wakawa wameanzisha harakati mpaka sasa hivi wako chini yake. Huyu kwamba mtu ya dili hii inatafuta kiki, hamna kipya hapo. Huyu anatafuta kiki wala hakuna cha maana. Harmonize akifanya kitu chochote ndani ni kiki. Sio kwamba I say ongela kwake bana, bora yake yeye kakumbuka hata kumsapoti King Kiba, lakini wengine timu Mwambino hata kidogo sijaona hata mmoja. Unasema kwamba King ni mmoja tu, nakubali sana ise. Unasema kwamba huyu ni ndumila kuwili, huyu haeleweki, sio wa kumwamini kabisa Harmonize. Usifikiri kasapoti kwa kumaanisha hapo ana lake jambo, anataka tembee na upepo, mwisho wa siku afanye tukio kubwa sana, kwamba anatembea na upepo wa Alikiba afu mwisho wa siku naye aje aachie kitu chake. Huyu anasema kwamba bado Sadala sasa naye aposti. Unasema kwamba mbona hamjamtagi sasa jamani? Unasema kwamba hivi ndio tunataka sasa, mziki wa bongo utafika mbali sana kama tutaacha haya majungu na fitina. Unasema kwamba mwaka huu tutaona mengi sana. Unasema kwamba shobo nazo ni good luck. Shobo nazo ni good lakini Harmonize kazidi bana. Sasa ya nini kujipostisha albamu ya King Kiba? Unasema kwamba Makonde naye anajitambua sana, lakini siku hizi ni mpole, mwelewa, ndio maana anasapoti kila mmoja. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Drop comment yako, sisi tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.